Talk means All Times Outreach and Training Church, Church, Church.
Mungu ametupa neema katika nyakati za mwisho. Unatakiwa utembee kama mwana wa Mungu, umetengwa. Unatakiwa umpendeze Mungu, unatakiwa nimpendeze Mungu katika nyakati hizi. Usijihesabie haki. Pale ambapo unaona kuna kushindwa, unashindwa, mchungaji yupo. Naweza nikasema masaa 24. Kwa hiyo usiondoke na huo uovu, hiyo dhambi inayokuzinga kwa upesi. Mwendee, atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukisema hawanioni, yamkini hatukuoni, lakini yeye aliye juu anakuona. Na inapozidi basi na hata wanadamu wanakuona. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe wana wa Mungu kweli kweli. Unajua Mungu anapotukusanya, anatukusanya ili wote tuwe kama yeye alivyo, ili tufate tabia ya baba yetu ya nyumbani kwetu. Nyumbani kwetu ni wapi? Mbinguni kuna dhambi. Anasema hakuna kinyonge kitakachoingia, wala waongo na wazinzi hawapo huko. Kwa hiyo tumetengwa, ndio maana tumetoka huko tulikotoka tukakimbilia hapa na makusudi mazuri na sisi. Na anasema kwamba ametuandalia makao ama mahali ya kuishi ni mbinguni, ndio kwetu. Hapa ni wapitaji tu, ni kama watu ambao wako kwenye safari za dunia. Tunapokuwa duniani kama hivi, mnaopanda magari, mmekuja hapa, mmebidi ufike kwenye kituo cha basi, gari likuchukue likulete hapa kanisani. Kwa hiyo na katika mambo ya rohoni ndivyo ilivyo. Hapa tuko tunafanyaje? Tunasafiri. Lakini kuna tunakokwenda. Tunaenda mbinguni kwa Baba yetu aliye mtakatifu. Anasema tuwe watakatifu kwa kuwa yeye ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni machukizo mbele za Mungu pale ambapo tutashindwa kuwa wasafi na kuwa Wakristo wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kanisa hili letu linatakiwa liwe safi, kusiwe na uongo ndani yetu, tuwe na mioyo safi na tuwe wa kweli. Sema kweli na mwenzako, usidanganye. Watu wanadanganya kwenye simu hizi, unashangaa mtu anasema uongo tena aliyeokoka naye anasema anadanganya, anasema ndio naenda kituoni, kumbe yuko nyumbani. Au anasema niko sehemu fulani, lakini kumbe hajafika pale. Hakuna uongo mtakatifu. Uongo ni uongo tu. Kwa hiyo uache uongo. Usidanganye watu. Usimdanganye Mungu. Huwezi kumdanganya kwa sababu adanganyiki. Usimdanganye mchungaji. Unashindwa kuja ibadani, unasema nilikuwa naumwa sana, lakini ulikuwa uumwa. Mchungaji anaweza akaamini kwamba ulikuwa unaumwa, lakini je, kama unaumwa ulilazwa, si unaweza kutembea? Maana uponyaji unakuwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa hata kama unaumwa, hapa ndio pa kukimbilia ili adui aweze kuaibika akuache. Lakini pale unapobaki nyumbani halafu unashindwa kuja ibadani, unasema nilikuwa naumwa, ni machukizo mbele za Mungu. Labda kama umelala sasa ndio kuamka haiwezekani, hapo hatuna jinsi ya kulaumu. Lakini unaweza ukatembea, unaweza ukala na ukaosha vyombo kama ni mama, au kama ni baba kufanya shughuli zako ndogo ndogo. Usishindwe kuja kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi tunakuwa ni watu wa tofauti. Mkristo aliyeokoka anatakiwa awe wa tofauti. Wasiseme kwamba ni wale wale. Maana Wakristo wamekuwa watu wengine. Ila katika kanisa hili namuomba Mungu kwamba tusiwe kama wale, bali sisi tuwe kielelezo, tuweze kuwakuta wengine waone kwamba sio kama wengine tuliowazoea. Wakristo wanakuwa Wamekuwa machukizo, wamekuwa waongo, wamekuwa wadanganyifu, wamekuwa wanaila ndani ya mioyo yao, wamekuwa wanafiki na mambo kama hayo. Wengine ni washirikina, wako hapa kanisani lakini wanaenda kwenye waganga wa kienyeji. Unasema sijaenda kuaguliwa, nimeenda kuchukua dawa. Hiyo dawa mwanzilishi wake unaijua, unamjua ni nani? Ni shetani. Kwa hiyo tabia kama hizo Mungu anazichukia. Anataka uwe safi na mkweli. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma kile kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari ule wa 10. Waefeso sura ya 2 mstari wa 10.
Waefeso sura ya 2 mstari wa 10 nasoma. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Anasema sisi ni kazi ya mikono yake, tuliumbwa na yeye. Kama tumeumbwa na yeye, anasema tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende naye. Kwa hiyo kabla hatujaokolewa tulikuwa ni watu tu. Lakini tangia awali Mungu alishatengeneza mema ambayo tutaenenda naye ili tufanane na yeye. Kwa hiyo hayo matendo mema anayoyasema ni kama hayo ambayo nilikuwa nasema kwamba unatakiwa matendo mabaya unayajua na matendo mema unayajua. Kwa hiyo unatakiwa utende yale yanayompendeza Mungu na wanadamu pia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu alishayatengeneza, tunayafahamu. Baada ya kuokolewa tumekuwa kitu kingine, tumekuwa kiumbe kipya. Hatutakiwi kuishi kama tulivyokuwa tunaishi zamani katika ule utu wa kale. Tumekuwa wapya. Tumezaliwa mara ya pili kwa mbegu isiyofanya nini? Isiyoharibika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe unatakiwa uwe mtu wa tofauti. Maana umevuka, umetoka kule ng'ambo ya pili, umevuka umeenda ng'ambo nyingine. Kwa sababu Mungu ama Yesu uliyempokea ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mtakatifu, yeye ndiyo mwanzilishi wa imani yetu. Kwa hiyo kama unasema mimi ni Mkristo, maana unafuata matendo ya Kristo. Unafuata Kristo anayoyataka uyafanye, ili kupitia wewe katika yale mema wengine wamtukuze Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usiitwe Mkristo tena unaongeza uliyeokoka, lakini unafanya yale ambayo ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Unasababisha kumtukana Mungu. Wewe ndio unakuwa umemtukana Mungu kwanza. Kwa sababu wanapokutazama wanasema mlokole au hivi. Wanatufahamu sana huko nje. Wanasema Mkristo au hivi, Mkristo hawezi kuvaa hivi, Mkristo hawezi kusema hivi, Mkristo hawezi kutukana, Mkristo hawezi kudanganya, Mkristo hawezi kukopa na akaanza kukimbia au waliowakopa. Mkristo analipa kama akizidiwa, na hapo umezidiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pale unapoanza kukimbia, unahama maduka, unasema maneno machafu, wanashangaa, wanastuka na wao wanasema huyu ni Mkristo kweli? Unasema Kiswahili vya kisasa vya wauni, unakuwa wa kwanza wa kumtukana Yesu. Na hapo wenyewe ndipo wanaposema kwamba hakuna kuokoka duniani. Lakini je, kuokoka duniani hakupo? Na neno la Mungu linasemaje? Linasema watakatifu walioko duniani ndio walio bora, hao ndio ninaopendezwa nao. Alijua kwamba atatuokoa na atatupa uwezo wa kuwa watakatifu. Atatupa uwezo wa kuacha dhambi na kuzichukia kama yeye anavyozichukia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi ni watofauti, wewe ni watofauti. Lakini unapokwenda kujilinganisha na wa dunia, Wote wanakufurahia, wanakuchekea, meno 32, una matatizo. Saini ya kujua kwamba wewe ni Mkristo ni kwamba watu wote hawezi wakakufurahia, hawezi wakakubaliana na wewe kwa ajili ya imani mpya ambayo unayo, ambayo haitaki uovu, haitaki dhambi. Kwa hiyo huwezi ukalingana nao wale walioko duniani, huwezi ukashirikiana nao walioko hapa duniani, lazima watakuchukia. Wataona wewe ni kitu kingine, mbona uenendi kama sisi tunavyoenenda? Mbona zamani ulikuwa kama sisi? Mbona sasa hivi uko vingine? Hawezi wakakufurahia. Lakini ukiona wameokoka bado wanakufurahia, bado wanaendelea kukuita shoga, bado wanaendelea kukuambia sare na vikundi na mambo kama hayo, una kasoro fulani katika mwenendo wako. Au kama wanakwambia wanakuja kwako kupiga story. Mimi sidhani kama mlokole ana story, labda ana story ya kuwashuhudia watu habari za Yesu. Ndio hiyo story tuliyokuwa nayo. Na Mkristo hana story na dunia. Bwana asifiwe. Tutasoma tena kitabu cha Wakolosai sura ya 3. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 12 mpaka ule wa 17.
Isaya sura ya 3 mstari wa 12 hadi 17 nasoma. Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake. Kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo hivyo na ninyi. Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, ndio kifungo cha ukamilifu. Na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja. Tena iweni watu wa shukrani. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu, katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa rehema mioyoni mwenu. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao. Kwa hiyo uliyeko mahali hapa, mwana wa Mungu, mteule wa Mungu, takatifu unayependwa na Mungu, anasema tujivike moyo wa rehema. Ameonyesha mambo hapo, ndio tunatakiwa tuwe naye, au ndio unatakiwa uwe naye. Anasema jivike moyo wa rehema, uwasamee wenzako, wahurumie wenzako. Anasema utu wema uonekane wewe ni mtu mwema kwa wengine, unawahudumia, unawasaidia. Anasema na unyenyekevu, uwe ni mnyenyekevu. Useme mimi nimeokoka, wengine unawaita mapepo. Kuna wanawake wengine ambao waume zao hawajaokoka, basi anasema siwezi kuongea na shetani, au siwezi kuongea na pepo. Au mwingine wazazi wake anaona hawajaokoka, basi anawaona kwamba ni kitu kingine. Anasema tuwe wanyenyekevu, pole, uvumilivu na kuchukuliana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatakiwa tuyaishi haya ama uyaishi hayo. Mchukulie mwenzako jinsi alivyo, usiwe mwepesi wa kuwa na hasira. Basi mwenzako amekukosea, wewe unamchukia na kusalimia usalimia, akikusalimia yamkini uitiki, lakini unasema umeokoka. Hapana. Anasema tusameheane. Anasema hata ukiwa na sababu ya kumlaumu mwenzako, kama Bwana alivyotusamehe sisi, na wewe usamehe hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tumesamehewa na Mungu. Tulitenda mambo mengi mabaya, tulistahili hukumu ya mauti, ya kifo, lakini Yesu akatusamehe ambaye hakutenda dhambi iwayo yote, akachukua hatia zetu.
katika mwili wake, nasi tukaonekana ni wana wa Mungu. Sasa na wewe msamehe ndugu yako pale ambapo anakuwa amekukosea, kama Yesu alivyokusamehe. Anasema na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na amani ya Kristo, inaamua tufanye nini au tujibu nini ama tutende nini. Anasema na kufundisha tuwe na hekima yote, tena tukifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni. Anasema mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Kwa hiyo hayo ndiyo mapenzi ya Mungu kwa ajili ya mwana wa Mungu ambaye ni Mkristo msafi wa moyo na mkweli. Hayo ndiyo yanayotuhusu ama ndiyo yanayokuhusu wewe. Kwa hiyo kusiwe na chochote ambacho ni kinyume na mapenzi ya Mungu kwako. Usifanane na mataifa ukawa sababu ya kumtukana Mungu. Watu wakuone unapomtukuza Mungu katika maisha yako ya kila siku, mwenendo wako, maisha yako, tabia yako, maneno yako, vaa yako, na usafi wa mwili na moyo. Kwa hiyo watu waseme kweli, wokovu na faida. Lakini pale ambapo utakuwa kinyume na hayo, watu wanasema hakuna kuokoka duniani. Aliyesababisha ni nani? Wewe ambaye unatembea kama wa mataifa. Wanashindwa kuelewa we ni mlokole, we ni nani kwa mwenendo wako ambao unaishi. Tutasoma tena kitabu cha Isaya sura ile ya 66 mstari wa kwanza na wa pili.
Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu. Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu. Mtanijengea nyumba ya namna gani? Na mahali pangu pa kupumzika ni mahali gani? Maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwamba mbingu ni kiti chake cha enzi na dunia ni mahali pa kuweka miguu yake. Anauliza, mtanijengea nyumba ya namna gani? Na mahali pangu pa kupumzika ni mahali gani? Anasema hayo yote ameyaumba yeye, na amekuumba pia na wewe. Lakini nyumba ambayo anajivunia ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anakaa ndani yetu. Anasema lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu. Kwa hiyo Mungu anapendezwa na mtu ambaye anatetemeka anaposikia neno la Mungu, mwenye roho iliyopondeka, yule ambaye ni mnyonge, hataki kumkosea Mungu. Huyo ndio Mungu anasema anaishi ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama moyo wako si safi, kama moyo wako haupondeki, kama moyo wako hautetemeki unapolisikia neno la Mungu, kama tulivyosikia muda uliopita, basi Mungu hawezi kukaa ndani ya mtu namna hiyo. Anakaa kwa unyenyekevu, anakaa kwa wale ambao wanatetemeka wanapolisikia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno la Mungu, tunapofundishwa neno la Mungu kila siku, usione kwamba wao watu wanapiga bla bla. Neno linakuwa na makusudi na mtu fulani ama na watu fulani ama na kanisa lote kwa ujumla, ili tukae sawa sawa. Ndio maana kila unapokuja kanisani lazima ukutane na neno.
Ukiwa nyumbani kwako lazima usome neno la Mungu. Katika ile Wakolosai anasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pale ambapo unakuja kanisani unakuja kupigwa msasa. Pale ambapo umepinda pinda, pale ambapo pamekwaruza kwaruza, pale ambapo pamebonyea bonyea, ukae sawa sawa. Kwa sababu sisi ni wasafiri, sio wakaaji wa dunia hii. Pamoja na kwamba ni wasafiri, lakini je, tunaishi na watu wa namna gani? Tunaishi katika mazingira ya namna gani? Unaweza ndani ya nyumba labda wewe ndio umeokoka peke yako. Sasa neno la Mungu linapokuwa ndani yako, hao watu utaweza kuwasaidia na hilo neno litakusaidia wewe pia. Wengine labda ni wafanyabiashara, mnakutana na watu wa aina mbalimbali. Sasa kama huna neno la Mungu, kama usikii neno la Mungu ukatetemeka na kupondeka, utashindwa. Wengine wako ndani ya ndoa ambazo yamkini mmoja wapo ameokoka mwingine hajaokoka. Hamwezi mkalingana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima utafute kunyenyekea mbele za Mungu. Utafute kuonekana kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Na hao wanaonizunguka wajue kwamba mimi sio kama wao. Hicho ndicho Mungu anachokisema mahali hapa. Anasema mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mwenye moyo uliopondeka, ambaye akisikia neno langu anatetemeka. Unatetemeka vipi? Ni pale ambapo neno la Mungu linapokuonya na wewe unaishi kama neno la Mungu lilivyokuonya. Akikwambia samee, samee, usije ukasema kwamba mimi nimesamee lakini sitasahau. Hujasamee. Unapoweka lakini, unakuwa umelifuta neno la Mungu. Lakini ukisamee, samee kutoka moyoni. Ama ulikuwa ni mwizi unamwibia Mungu. Wana wa Mungu wengi wanaiba, wanamwibia Mungu. Mungu tena anatuuliza, anasema hivi mwanadamu anaweza akaniibia mimi? Hivi inawezekana? Anasema mnaniibia nyinyi taifa lote hili. Mungu anakasirika na wale wanaomuibia. Usimwibie Mungu. Kumwibia Mungu ni pale ambapo unashindwa kutoa fungu la kumi, unasema hela ni ndogo. Mungu aliyeruhusu upate hiyo ndogo atakutunza. Yeye anataka utoe kidogo, tena ametupa hela ni ndogo sana. Yeye ya kwake ni sehemu ya 10 tu, ni ndogo sana. Kwa hiyo 9 zote ni za kwako. Yeye ni moja tu, ni ndogo sana. Kwa hiyo usije ukasema nimetoa leo lakini mwezi ujao sitatoa. Tena bora usitoe moja kwa moja, kwa sababu unajipalia makaa ya moto kichwani mwako, kwa sababu Mungu sio mwanadamu. Kama unaamua kutoa, toa kwa kila chochote ambacho Mungu anakujalia kupokea mkononi mwako. Usitoe leo unasema kesho sitoi. Ama ukatoa ambacho sio kamilifu, unasema Mungu atapata nyingi. Hivi unaweza ukamlisha Mungu? Tunaweza tukamsaidia nini Mungu? Tunaweza tukamuongezea kitu gani Mungu? Ama tukampunguzia kitu gani? Hamna. Yeye anabaki kuwa Mungu tu milele yote. Kwa hiyo inakuwa ni ulinzi kwako na familia yako na kupatana na Mungu wako. Ndio maana aliweka ndogo, anajua wanadamu hatutoshelezwi. Lakini hicho kidogo anatujaribu kama watoto. Nilimsikia mchungaji anatoa mfano wa Roy. Kwa hiyo tunawafahamu watoto. Mtoto unampa kitu, alafu kimnyoshea mkono anakunyima. Tena mwingine anaweka kabisa huku mkono. Ukimega kidogo analia. Ukimuuliza ulikinunua wewe? Kwa hiyo na Mungu ndivyo anavyotutazama. Ametupa hicho kidogo na sisi tumegee kidogo. Hivi Mungu anakula pesa? Mungu hali pesa wala hali ugali. Hiyo inakuwa inatusaidia tena sisi, inaturudia sisi. Ambayo hiyo sasa ni ajabu ya Mungu. Anasema nitolee fungu la 10, mnaniibia. Lakini je, pesa hiyo tunayotoa fungu la 10 anakula Mungu? Hali Mungu. Inaturudia sisi wenyewe. Unakuja na shida unasema mchungaji, mimi kwa kweli nyumbani huko jiko Imelala paka mle ndani. Mchungaji anachukua hiyo hiyo uliyoleta, hiyo hiyo ambayo unatoa tena na unasononeka moyoni. Anakuambia nenda kale mwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Anakupa Mungu, anasema ni ya kwake, lakini unaitumia wewe mwenyewe ndio unaitumia. Ama nimepungukiwa na nauli, mchungaji anasema haya nauli kesho usikose kuja ibadani. Bwana Yesu asifiwe. Wametangaza kwamba tutakuwa na maombi ya siku 5. Si wote ambao wanapanda magari watajaliwa nauli kuanzia Jumaa. Maana sasa hapo ni kila siku. Kuanzia Jumamosi, kama ni kijana ya Jumamosi alikuwepo kwenye mkesha atakuwepo. Jumapili atakuwepo, Jumatatu hiyo mpaka Ijumaa. Na anatakiwa tena kama ni kijana arudi tena kesho yake Jumamosi na Jumapili tena aje ibadani. Kwa hiyo hiyo hela inakurudia wewe tena, yani kama umewekewa wewe inakurudia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Zana ya kusema kwamba mchungaji atakula, hiyo ni zana potofu. Halafu ukiwa na hivyo Mungu anaweza akakupiga kwa sababu unaitumia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anahitaji Mkristo mwenye moyo safi na mkweli mbele za Mungu. Usimuibie Mungu ukagombana naye. Ukigombana na Mungu sasa nani atakayewaamulia hapo? Tukigombana na Mungu nani atakuamulia? Ukigombana na baba yako nani atakuja kuamua? Baba wa mwilini huko nyumbani, tulikuwa tuna baba zetu. Au na sisi wakubwa tulikuwa na baba zetu, lakini wameshafariki sasa. Au ukigombana na baba yako nani atakuja kuamua? Hakuna kuja kuamua. Kwa hiyo na katika ulimwengu wa roho ni hivyo hivyo. Ukigombana na Mungu nani anakuja kuamua? Hayupo. Kwa hiyo sije ukamwibia. Tuwe Mkristo mwenye usafi wa moyo na mkweli. Bwana Yesu asifiwe. Ili aishi na wewe, aseme kwamba anamtazama mtu wa namna hii au anamwangalia mtu wa namna hii, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemeka asikiapo neno langu. Kwa hiyo neno tunalopata hapa kila siku linatunoa. Tunapigwa msasa, tuna mabibi harusi, tuna Bwana wetu anatutarajia, anatutazamia, na sisi tunamtazamia kwamba wakati wote anaweza akasema sasa njooni nyumbani. Kwa hiyo neno la Mungu natakiwa utii, unayofundishwa, unayoelekezwa na unayosoma mwenyewe kwa macho yako, maana una neno la Mungu ndani yako. Likae, sio unasoma linatokea huko linaenda huko. Sio unasikiliza hapa, unasikiliza unasema na Jumapili si watasema. Unakuwa sio Mkristo msafi mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma tena kitabu kile cha Kutoka sura ya 18 mstari ule wa 21. Kutoka 18:21.
Toka sura ya 18 mstari wa 21. Zaidi ya hayo utajipatia katika watu hawa watu walio na uwezo, wenye kumcha Mungu, watu wa kweli, wenye kuchukia mapato ya udhalimu, ukawaweka juu yao wawe wakuu wa maelfu na wakuu wa mamia na wakuu wa hamsini na wakuu wa makumi.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Yethro, mkwewe Musa alikuwa akimueleza jinsi ambavyo Musa anachoka. Watu wamemwelemea tangu asubuhi mpaka jioni. Anaamua tu, anaamua tu, anachoka. Kwa hiyo akawa anamwambia kwamba afanye hayo ambayo tumesoma katika huo mstari wa 21. Anasema kwamba zaidi ya hayo utajipatia katika watu hao walio Na uwezo wenye kumcha Mungu, maana waliookoka watu wa kweli, wenye kuchukia mapato ya udhalimu, kwa waweke juu yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anataka mtu ambaye anamcha na ambaye ni mkweli, anayechukia mapato ya udhalimu. Hao ndio wanampendeza Mungu, ndio Mungu anaowataka, ndio anatutaka sisi, na sisi tuwe kama hivyo. Uwe mkweli, unayechukia mapato ya udhalimu. Kuna watu wanapata mapato ya udhalimu. Mwingine anatoa rushwa, mwingine anapokea rushwa, ni mapato ya udhalimu. Mwingine anakopesha na chukua riba, ni mapato ya udhalimu. Mwingine anacheza michezo na wana wa dunia, kila mmoja na madhabahu yake, ni mapato ya udhalimu. Mungu hapendi mambo kama hayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sitake kuchangamana na watu ambao watakupa mapato ya udhalimu, kwa sababu utakuwa umejiungamanisha na madhabahu ya kidhalimu ambayo hayatokani na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wana vikosi, sijui vikundi vya kufa na kuzikana, lakini kila mmoja anatafuta ili aweze kuendelea kuwemo kwenye hicho kikundi. Na wewe mlokole, na wewe unaingia mule, unasema nikifa na mimi nikifiwa wanisaidie, lakini unakuwa umeshajiungamanisha na madhabahu. Kwa hiyo mwana wa Mungu Mkristo uliyeko mahali hapa, unatakiwa uwe kweli, uwe mkweli, uwe safi, usafi wa moyo. Sema kweli, tenda kwa kweli, hata watu wakuchukie, lakini wewe unampendeza Mungu. Lakini pale ambapo utasema sasa watanichukia, maana yake umeshakosana na Mungu. Anasema kuogopa wanadamu unaleta nini?
Tego.
Mtego.
Wenye ishara kuu kama wewe hakuna, hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna wenye ishara kuu kama wewe Mungu, hakuna wenye ishara kuu kama wewe Mungu. Gusa mahali unapoumwa, sema: E Bwana Yesu, ninagusa mahali hapa ambapo ulipaumba. Wewe ndiye ulipaumba, maana ulitamka mimi niwe hai, ukanifinyanga kwa mavumbi ya ardhi. Nami Bwana, bado kazi yangu ninaendelea kuifanya. Wakati wa kuondoka ulimwenguni bado haujafika. Nahitaji uzima uliokwisha nipa pale msalabani. Kwa jina la Yesu, kila kipandikizi, kila pando la ibilisi katika mwili huu ninalikataa. Jioni ya leo ni jioni njema Bwana amefanya ili mimi nishuhudie ukuu na uweza wake. Kuanzia sasa ninashitaki mamlaka zote za anga, za ardhi zinazoshikilia maisha yangu kwa jina la Yesu. Ninakataa hati za mashtaka zilizoandikwa kuzimu kwa ajili yangu. Leo ninapinga kwa jina la Yesu. Ninafuta utambulisho wa mauti na magonjwa juu yangu. Mimi si mgonjwa, maana Bwana amesema kati yetu hapatakuwa na mgonjwa. Kwa Jina la Yesu, kwa imani ninapokea uponyaji wangu kwa jina la Yesu, na kwa imani ninakuangusha ewe Goliati uliyesimama katika mwili wangu, toka kwangu. Wana wa Israeli uliwatesa kwa siku 40, lakini Daudi alikupiga kwa jiwe na kombeo. Na mimi leo nasimama kinyume na wewe kama Daudi alivyokuangusha, nami leo ninaangusha kila pando la ibilisi. Angusha sasa, angusha mapando, angusha magonjwa, angusha ushirikina, angusha laana, angusha balaa, angusha kwa moto. Sema nakataa roho za umasikini, roho za umasikini ninazikataa, roho za ajali. Mmepanga ajali, mmepanga na tarehe ili mimi kwa tarehe hiyo nipate ajali. Leo ninatamka hakutakuwa na ajali juu ya maisha yangu kwa jina la Yesu. Ola bashaka la baba, olia la baka la baba shaka la baba, olia la baka shaka la baba, ikasante la baka la shaka la baba, olia la baka la baba shaka la baba, olia la baka shaka la baba. Naamuru mbingu zikuhudumie, naamuru mbingu zikuhudumie. Natamka kwa jina la Yesu, uko uweza na nguvu ndani yako, ninaotuma juu yako sasa uponyaji wa kweli ukaingia ndani yako sasa, amani ya kweli ingie ndani yako sasa, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Wewe pepo achilia, ewe pepo achilia, wewe pepo achilia, wewe pepo achilia. Sema nakataa mapepo yanayonitumikisha, maana ufahamu wangu nataka kuomba, lakini kila nikitaka kuomba, wewe pepo unaletea usingizi. Leo mimi sio maombi haya, kuanzia sasa ninakukataa. Kataa kwa jina la Yesu. Kataa mapepo, kataa kwa jina la Yesu. Kataa mapepo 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 kwa jina la Yesu. Dorcas, njoo mbele makamu. Kataa mapepo kwa jina la Yesu. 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 Sema tabia yangu sio hii. Mimi sio tabia hii. Umeniaibisha vya kutosha na kukataa. Jioni ya leo mimi sio mataifa tena, na kataa hapa. Hii sio madhabahu yako, na kuapiza kwa jina la Yesu na kukata panga za Roho Mtakatifu. Toka! Yesu akukemee shetani, achia tumbo hilo, toka kwa jina la Yesu. Haya, safari, kusanya watoto wako, ondoka. Kusanya watoto wako, ondoka. Naikata kwa mara tatu.